Wakazi katika maeneo mengi katika kaunti ya Kajiado wanatumia pesa nyingi kununua maji, lakini wakazi wa Kariobangi huko Kajiado Kaskazini wana jambo la kufurahia kwa kupata maji kwenye mifereji yao. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti kame nchini na ukosefu wa maji ni changamoto inayokumba kaunti hii, kwani wengi hugharamika kwa ununuzi wa bidhaa hii muhimu, lakini ni afueni kwa baadhi ya wakazi wa Kajiado Kaskazini na shule kupata maji baada ya kuishi kwa muda bila maji. Shule hii ya msingi ya Embulbul ina idadi kubwa ya wanafunzi katika eneo hili, na mwalimu mkuu Gladys Amdanyi anasema kuwa ni hatua kubwa kwa shule kupata maji ili kudhibiti msambao wa korona.
Na tunashukuru kaunti ya Kajiado kwa haya maji tumepata. Tumepata afueni. Sasa watoto hawatateseka kwa kubeba maji tena.
Wakazi hao vilevile wanakiri kuwa gharama ya kununua maji imepungua, kwani hapo awali walikuwa wanatumia pesa nyingi kununua maji.
Tulikuwa tunanunua na 5 to 6 shillings. Kubebewa unabebewa na 20 shillings. Hiyo inakuja 26 to 25 shillings. But for now, wacha niseme asanti, asanti sana kwa Ololaisa Water, kwa county, kwa governor, juu maji imeingia kwa maboma.
Katika huo muda tumejaribu jinsi tunavyoweza pata maji irudishwe, ambapo tumeteseka sana kwa huo muda tukinunua maji.
Na tungependa kurudisha shukrani sana kwa kaunti ya Kajiado, ikiwa kinara ni Mheshimiwa gavana wetu, Gavana Lenku, kwa kurespond kwa haraka kwa ile kilio ya wananchi msimu huu wa corona, akajali wananchi na akaweza kufanya ile inaitwa reconnection ya pipes.
Nafurahia kwa vile Ololaisa Water Project wamerespond vizuri na wakakuja na wametuwekea maji.
Kwa hiyo muda wote wa korona tumekuwa na changamoto kubwa sana, kwa kuwa hatukuwa na maji ya kunawisha watoto mikono, kunawa, na kwa kweli tumepitia wakati mgumu, lakini kwa wakati huu tunaweza kuwanawisha watoto wetu mikono na tunaona tunaweza kupinga huu ugonjwa wa korona.
Dennis Mwangi wa idara ya maji ya Ololaisa anasema kuwa zaidi ya familia 1,000 watafaidika na usambazaji huu wa maji katika eneo hili.
Kwa barabara ya Gataka Bulbul kuna accounts karibu 1,000 zilikuwa affected na barabara kutengenezwa. Tumejaribu kurudisha za Bulbul kwa saa hii.
Mambo ya maji, we are counted as a water scarce county, na pamoja na kwamba we are water scarce county, hatua nyingi tumechukua. Ilikuwa ni lengo langu kuhakikisha kwamba maji pia inasaidia kufacilitate maendeleo yetu.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Kajiado.